Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Amare Media, karibu leo tuitazame Simba Sports Club na rekodi zake katika ligi ya mabingwa barani Afrika.
KB
Simba Sports Club, mabingwa wa VPL nchini Tanzania, wanapata ushindi mbele ya Vita Club siku ya Ijumaa hapo katika uwanja wa Mashahidi.
KB Classic on the beat.
Mabingwa wa Tanzania Simba Sports Club wameanza hatua ya makundi kwa ushindi wa ugenini wakitungua AS Vita ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa goli 1-0. Goli la Simba katika mchezo huo uliopigwa Ijumaa usiku katika dimba la Mashahidi jijini Kinshasa lilipatikana katika dakika ya 61 likiwekwa wavuni na mshambuliaji raia wa DRC Chris Mugalu kupitia mkwaju wa penalti. Simba walipata penalti hiyo baada ya mashambulizi makali yaliyofanywa na viungo Clatous Chota Chama, the most valuable player, na Luis Miquissone ambalo lilizuiwa kwa mkono na beki wa Vita Osman Otara katika eneo la hatari. Ushindi wa Simba unakuja miaka miwili kamili toka walipofungwa goli 5-0 na AS Vita katika hatua ya makundi ya mashindano hayo msimu wa 2018-2019. Hata hivyo, Simba iliwafunga Vita 2-1 katika mchezo wa marudiano uliofanyika pale jijini Dar es Salaam. Simba ilionyesha ukomavu na umakini wa hali ya juu katika safu ya ulinzi katika mchezo wa jana ikilinganishwa na kilichotokea jijini Kinshasa miaka miwili iliyopita. Kwa ujumla wake, Vita ilimiliki mchezo kwa asilimia 55 na kufanya mashambulizi mengi zaidi, lakini safu ya ulinzi ya Simba iliweza kuhimili vishindo vya wapinzani wao. Mechi hiyo ndiyo imefungua pazia la kundi A na mchezo unaofuatia wa kundi hilo baina ya miamba ya Misri na mabingwa watetezi wa klabu bingwa barani Afrika Al Ahly na miamba ya Sudan Al Merrikh utapigwa siku ya Jumanne jijini Cairo. Mchezo unaofuata kwa Simba utakuwa dhidi ya Al Ahly katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam mnamo Februari 23. Timu hizo mbili pia zilikutana katika hatua ya makundi msimu wa 2018-2019 na mchezo wao wa mwisho Februari 12 mwaka 2019, Simba iliibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Al Ahly jijini Dar es Salaam. Awali Simba ilikubali kichapo cha goli 5 jijini Cairo Februari 2 mwaka 2019. Simba ina rekodi nzuri jijini Dar es Salaam toka msimu wa mwaka 2018-19 kwa kutokupoteza mechi yoyote nyumbani, na endapo wataandikisha ushindi dhidi ya Al Ahly watakuwa wamejiwekea nafasi nzuri ya kufuzu kwa hatua inayofuata ya robo fainali. Jana pia umepigwa mchezo mmoja mwingine wa michuano hiyo wa kundi D baina ya Zamalek ya Misri na MC Alger ambao uliisha kwa sare ya 0-0 licha ya wenyeji Zamalek kuutawala mchezo huo kwa asilimia 76. Michezo mitano ya michuano hiyo inatarajiwa kupigwa hivi karibuni. Simba inasifika kwa kuwa wakali nyumbani na toka msimu wa 2018-19 haijawahi kufungwa nyumbani katika michuano hiyo. Alama zote 9 walizopata msimu wa 2018-19 na kufuzu kwenda robo fainali walizipata katika viwanja vya nyumbani, yani kwa Mkapa. Kutokana na rekodi hiyo ya Simba, ni dhahiri kuwa timu zote zitajikaza na kupambana zaidi watakapocheza jijini Dar es Salaam. Endapo Simba itafuzu katika hatua ya makundi, itasonga mpaka hatua ya robo fainali. Hivyo ni hatua kubwa, lakini si hatua kubwa zaidi kuwahi kufikiwa na Simba Sports Club. Simba imefika mara 4 hatua ya robo fainali mara ya mwisho ikiwa ni msimu wa mwaka 2018-19 ambapo walitolewa na miamba ya DRC TP Mazembe baada ya kukubali kipigo cha 4-1 mjini Lubumbashi. Rekodi ya juu zaidi kwa Simba katika michuano ya klabu bingwa Afrika ni hatua ya nusu fainali ambayo walicheza mwaka 1974 ambapo ilibaki kidogo tu watinge fainali, lakini walifungwa kwa mikwaju ya penati 3-0 na Ghazl Al Mahalla ya huko Misri. Hiyo ndiyo rekodi ya Simba dhidi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Asante kwa kutusikiliza. Karibu tena hapa Amare Media. Asante.